Kusema ati sijui hautapati, you not hand over to a clueless opposition. Bwana William Ruto, in this case, hakuna mahali katiba imekupatia kazi ya kuhand over, Bwana William Ruto. Yule amepatiwa kazi ya kuhand over power na katiba ni Wakenya, ni Mkenya. Wakenya ndio wako na kazi ama jukumu kisheria ya kufanya handover ya power from William Ruto to a new president, from so and so to so and so. Kwa hivyo nikuambie Bwana William Ruto, hii kazi ya transition ambayo tunaelekea 2027, hakuna mahali tunakuhitaji. Tunahitaji tu watu wawili peke yao. Mtu wa kwanza tunahitaji ni IEBC wasimamie uchaguzi ya haki na ukweli, na rais mpya atangazwa pale Bomas. Akishatangazwa, mtu wa pili tunahitaji kutoka hapo, Bwana William Ruto, ni mtu ambaye anaitwa kiongozi wa mahakama, the Chief Justice.